Mm.
Matarajio versus au dhidi ya uhalisia, kwamba matarajio ni kwamba tukiwatoa hawa wanaotukalia kwa mabavu, wanaotunyonya kwa muda mrefu, matarajio ni kwamba tutakuwa huru na nchi yetu na kufanya mambo yetu wenyewe.
Mm. Mm. Wenyewe. Mm.
Lakini uhalisia ni kwamba utakapotoa wale, kumbuka wajaondoka wenyewe, na hata katika mataifa ambao wameondoka wenyewe pia bado hali waliiacha mbaya.
Mm. Mm.
Umewatoa kwa nguvu moja.
Mm.
Wakati unawatoa kwa nguvu, pengine hukuandaa,
Maandalizi.
pengine hukuwa nao, ama ulikuwa nao hao watu ambao wangeweza kushika hizo nafasi na kufanya hizo kazi, lakini matarajio uliokuwa nayo juu ya wale watu si yale ambayo yamekuja kujitokeza. Uli expect kwamba fulani ingeweza kuwa waziri wa fedha, lakini hiyo fulani ikaja kuwa ndo fisadi baradhuli wa kwanza.
Mm. Mm.
Umeshaona mambo jinsi yanavyobadilika.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu sana, ngumu sana kupredict nini kitatokea kama watu wakiamua kupita barabara hiyo. Njia pekee ambayo huwa inatabirika ni njia ya mazungumzo. Sasa mazungumzo mwisho wa siku na makubaliano. Ndio raha ya mazungumzo.
Mm.
Kwamba tunataka utoke hapa nchini kwetu Mali. Ukiondoka, uondoke na wanajeshi wako, tutaki ukae hapa. Tutaka tuendeshe nchi yetu.
Mm.
Lakini tunataka 1 2 3 au 1 2 3. Na yule ambaye anataka kuondoka atasema jamani, kweli mimi ni aibu, sio nchini kwako, nataka kuondoka. Lakini nyinyi hamko tayari.
Mm.
Sawa, hatupo tayari kwenye nini? Hivyo hivyo. Hata kama unahisi kwamba maneno mengine yanaweza kuzungumzwa ya make sense, lakini sikiliza mpaka mwisho. Alafu kile ambacho kinafanya kwako utakiona tu mwisho wa siku. Mazungumzo yanaweza hata mwaka mzima. Watu wanazungumza, tunakutana vikao vinaahirishwa, kutana vikao vinaahirishwa mpaka makubaliano yanafikiwa.
Nafikia. Mm.
Ijapokuwa mara nyingi mazungumzo, kutunzaga makubaliano huwa ni kazi, kama unavyoshuhudia kwenye Palestina na Israel. Kinachotesa nchi nyingi za Afrika ni ile succession plan, kwamba mpango kazi wa kufuata, mpango kazi unaofuatia bado ule wa kwanza ambao umeutengeneza. Plan A ni kuchukua nchi yetu, then
Mm. B ni ipi?
B ni nini?
Mm.
C, D, B kifeli, isipokuwepo C na D hiyo pia kifeli, nini kinatokea?
Mm.
Kwa hiyo nchi nyingi zinajikuta sasa zipo kwenye mkwamo, mkwamo ambao umepatikana kwa matarajio ambayo hayakuwepo mwanzoni, matarajio hewa, matarajio feki, pengine kwa kusikia pembeni, kwa kuona au kwa kuimagine kichwani. Mali bahati mbaya, wakati wanawatoa Ufaransa pale nchini kwao, wao waliamua kusema kwamba wanataka kujisimamia wenyewe, na kila mtu alisupport lile jambo la Ufaransa kuondoka pale nchini Mali. Na Ufaransa alisemwa sana na watu duniani, na ilikuwa ni mbaya, ilikuwa ni aibu kupitiliza. Kipindi cha unagawana haya mataifa kwenye ile Berlin Conference mwaka 1888, Ufaransa ilichukua sehemu kubwa sana ya West Africa, magharibi kule.
Mm. Mm.
Unaona baadhi ya nchi nyingi ambazo mpaka leo wameathiriwa na Wafaransa ni magharibi na kaskazini, kina Algeria au kaskazini, ukirudi hapa kwa ndugu zetu kina Senegal, wote hapo ni Ufaransa alikuwa kama msimamizi, akaja na assimilation policy.
Mm. Mm.
Na ukiweza kuongea Kifaransa na kuwa mtu mwenye tamaduni yake, anakupeleka nchini kwake. Umeona? Mwanzo ilikuwa ni biashara nzuri, si unajua? Mimi nakuja kwako na kutawala, lakini sikutawali moja kwa moja. Na ukifanya vizuri utahamia na huku patakuwa pia ni kwako, utakuwa ni Mfaransa, haijalishi ngozi yako. Lakini pia sio tu opportunity ya kuhamia, unapata vitu vingi in return, uraia, kazi, kama una kipaji michezo, tunaona timu ya taifa ya Ufaransa kwenye mpira, wachezaji wengi sana wana asili ya Afrika au active waliostaafu, kina Zinedine Zidane na Algeria, kina Karim Benzema, kina N'Golo Kante, kutana nao sema jamaa na kamta wa pili hapo, mtoto wa Mama Juma.
Mm.
Lakini unaambiwa nani?
Mm.
Mfaransa. Kina Steve Mandanda, jina tu lenyewe jinsi linavyotamkwa na linavyoandikwa kabisa kwamba huyu ni wa kwetu. Kwa hiyo yote hayo tunasema Ufaransa alifanya hivyo mwanzoni ilikuwa ina make sense, lakini unyonyaji ni unyonyaji.
Mm. Mm.
Imefika sehemu Ufaransa anamiliki ni miongoni mwa mataifa makubwa ambayo yana reserve ya dhahabu duniani. Kiasi kikubwa cha dhahabu ambacho nakimiliki Ufaransa inawafanya kama sio taifa la tatu la nne kwa kumiliki reserve kubwa Ufaransa duniani. Kwenye top 10 kwa ufupi Ufaransa yupo. Lakini hana machimbo ya dhahabu nchini kwake. Katoa wapi dhahabu zote hizi?
Mm.
Si ndivyo? Kwenye makoloni yake ya Afrika, especially Mali. Na ukirudi nyuma kwenye historia, ndo ya maeneo tunaambiwa toka mtu anaitwa Mansa Kankan Musa, mtawala wa zamani ambaye unakwambia ndo the richest man aliyewahi kuishi, mtu tajiri zaidi, inasemekana ameupita utajiri wa Solomon. Cash money jamaa aliokuwa nayo. Aliwahi kufanya hija kutoka Mali kwenda Maka, wakapita pale Misri wakasababisha inflation, anguko la uchumi. Kwa sababu gani? Waliondoka na kuacha zawadi za dhahabu kwa kila mwananchi hadi mwananchi wa kawaida.
Mm.
Mwananchi ambaye alikuwa amepata dhahabu kidogo kama kilo 20 za dhahabu hivi.
Ndio walipata kidogo kidogo. Wameondoka, wameacha nchi, kila mtu ana hela. Nchi nzima kila mtu ana mpunga mfukoni. Huyu jamaa ndo utajiri aliokuwa nao. Kwa Mali tangu zamani una utajiri mkubwa sana wa dhahabu iliyopelekea ukajenga chuo kikuu cha kwanza Afrika Timbuktu, lakini pia na mambo mengi makubwa aliyafanya mpaka pale ambapo Berlin Conference kaja kuharibu kila kitu na wakoloni wakaingia. Walipata akili kuwatoa Wafaransa, lakini next step baada ya kuwatoa Wafaransa ilikuwa nini? Wakahama sasa. Zimu ilikujualo alikuli likakwisha, wao hawakuamini hilo.
Mm.
Wakachukua kidole wakampa dudu liumalo. Tena dudu jipya bado ambaye kwamba lizoea maumivu yale yale. Urusi, wanajeshi wa kimercenary wale wasaidie kulinda baada ya Wafaransa kuondoka.
Mm. Mafaransa kuondoka.
Lakini sasa wanaolinda hawa, kumbuka hakuna cha bure. Mzungu mzungukeni, nakwambia. Mkono mmoja nakupa asante, mkono mwingine huko nyuma ya mgongo hujui kuna nini.
Mm. Mm.
Kwa hali imezidi kuwa mbaya kiusalama kiasi ya kwamba sasa serikali mpya ambayo ilichukua taifa inazidiwa na waasi wa ndani ambao waasi hawa wanasapotiwa na Al-Qaeda. Kwa hapo tayari una serikali ya Mali.
Mm.
Una mixa Ufaransa umuhimu na ina mercenaries ndani yake.
Mm. Mm.
Una mixa vya viambata vya Wafaransa ambao obviously hawawezi kutokuwa wameondoka hivi hivi, lazima kuna mitego aliiacha.
Yes.
Unaweka serikali umuhimu ndani yake. Unaweka ugaidi umuhimu ndani yake. Unaweka mgawanyo wa kidini, yani kwenye poti moja unaweka majanga yote sehemu moja afu unakoroga. Ndio supu unayokunywa Mali sasa hivi. Mafuta hakuna, shule inabidi zifungwe.
Mm.
Kwa sababu waasi wamezuia mafuta asiingie kutoka nchi za jirani.
Mm.
Wanaitegemea sana Nigeria.
Mm.
Ushanielewa vizuri?
Wamejisikia tu wende hapa hapa mafuta hamna kupitisha.
Na serikali maana yake haiwezi kuwazaba wale, kwa sababu ingekuwa inaweza kuwazaba ingeenda kuwapiga kawatoa mafuta afanyaje?
Yaingie.
Lakini nguvu hiyo bahati mbaya nzuri hawa.
Na ndio maana unasikia hapo wanajeshi wamesindikiza baadhi ya maroli yamepita, mengine akalipuliwa.
Mengine yalipuliwa.
Mm.
Sasa ili wayapitishe una mawili, umwambie Mrusi ni azima majeshi yako nikachukue mafuta, ama urudi kwa bwana wa kwanza. Baniani mbaya, umfate sasa Baniani ambaye ndo Mfaransa kwenye story hii sasa.
Kiatu chake dawa.
Kwamba bwana nimekwama, njoo nisaidie.
Kwa hiyo na haya yote haya ni moja ya zile miba za Mfaransa.
Miba ya Mfaransa bado ipo, lakini pamoja na miba ya Mfaransa hauwezi sana, huwezi kila siku tunasema huwezi kuishi kwa kunungunika kwamba fulani ingelikuwa siku isingelikuwa fulani mimi nisingelikuwa hapa, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa fulani sio kila siku yuko hapo peke yake. Mali wangetumia muda huu labda kujiimarisha kwenye elimu, kujiimarisha kuijua nchi yao na jinsi ya kujisimamia chini ya Baniani.
Mm.
Ili utakaposema Baniani toka, una watu thabiti wa kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Lakini huwezi kumwambia Baniani toka kati ndani yeye pia mna mgawanyo. Ndani penyewe bado hapajakaa sawa.
Sawa. Mm.
Alafu tunakuja kumtoa yule ambaye kidogo kunaleta, ndio maana sasa hivi sasa tunarudi kwa Baniani. Mbaya vile vile, ya dawa ndio ipo kwake.
Mm.
Kwamba sasa turudi kule tena. Kitu ambacho hata wale waliopigana mara ya kwanza watasema haiwezekani, tulipigana kuwatoa.
Hapo tena kuwakaribisha.
Tunawarudishaje? Hatuwezi kukaribisha, haya vimefeli.
Mm.
Sasa hivi unaomba watoto wasomi. Mpaka watu wazima vioni pia wasomi. Tayari katika ile sifa moja inayofanya nchi iitwe nchi, sifa moja inaenda kuondoka. Kudondoka kwa elimu au elimu kupotea kabisa.
Mm. Kumoka kwa elimu.
Elimu ikifa kabisa, unaweza kukaribia sasa kujifuta kuwa taifa. Inafuata kwa huduma za kiafya. Zikifa, hakuna kabisa huduma za kiafya.
Shughuli hapo tena hamna.
Tunakuja kwenye transportation. Huduma zako miundombinu yote ya usafiri kwa sasa hamna tena kinachoingia kinachotoka, kama mtu anayesafiri kwenda mahali pamekufa pote. Hapo nasema sasa hamna nchi, hamna serikali. Tutaita tu kwa mazoea.
Mm. Sasa ndo kama hivyo gharama zimepanda zaidi za usafiri kutokana na mafuta.
Sasa gharama zimepanda kwa tunaanza kwenye usafiri.
Kwa sababu sasa hivi imepanda kwa sababu mafuta yataingia kwa uchache. Yakikata kabisa usafiri hautawepo.
Kwa kata kabisa manake sasa hakuna usafiri.
Mm.
Unapoanza sasa kusema hakuna usafiri manake hizo bidhaa zitembei.
Mm.
Hizo bidhaa zitembei manake hakuna hela kununua na kuuza.
Mm.
Unapotoka sasa hizo bidhaa miongoni mwake kuna madawa. Hospitalini pia nesi huwezi kuona kwa sababu na mafuta kumleta ofisini.
Mm.
Dawa haiwezi kuja kwa sababu dawa haiwezi kununua na tena mafuta. Kwa hiyo unafuata sasa huduma za kiafya zinakufa.
Mm.
Unakuja kufika hata mwisho wa siku magari yote hayana kazi. Ni kutembea kwa miguu nchi nzima. Nikukute wapi mwanangu Mtwara basi mwezi ujao poa. Na hapo sasa ndio simu inafanya kazi, umeme uwepo.
Yale yale ya mababu zetu.
Ndio sasa umeme uwepo na mwezi weka vocha kwenye hizo simu sasa kupiga sasa kwamba nikukute Mtwara baada ya siku 30.
Mm. Mm.
Maana sasa kwa mguu tena kaka hapo.
Msafara wa mguu kwa mguu.
Kuna msiba umetokea unakuja kupata taarifa ya msiba miaka 6 baadaye. Mpaka uje ufike kwenye tukio la msiba miaka 5 baadaye.
Mm.
Ndio huko sasa. Kwa hiyo lakini angalia watu walipojikwaa, angalia sehemu pale watu walipojikwaa ni padogo mno.
40 ishaisha. Mm.
Tutapachukulia pepesi mno. Kwamba wale hawafai sisi ndo tunaweza.
Wale ni wabaya, sisi ndo wazuri.
Tuna
Na wao wanaambia wanasema sisi ndo wazuri, nyinyi ndo wabaya. Nyinyi hamwezi, sisi tunaweza, miaka yote tuko hapa hapa. Kwa kila ako tu, yani hapo tu.
Kwa wako kamtafaruku wako kakidumu kitakuja kutokea.
Sasa ikitokea bahati mbaya kuna watu wengine wabaya wenye interest na vitu vilivyopo hapa ndani, sasa wakaona hapa tension ishafika, basi tusukume ili tuingie tukazabe na sisi vingine tuvichukue.
Ishapotea hapa ndo hapa pa.
Ndo yale jirani zetu Kongo, tunaona kila siku Rwanda michezo wanayochezea Kongo, Goma kila siku vi. Kwa nini? Kwa sababu pana tension. Kwa hiyo anachokifanya na support tu kundi moja. M23 chukueni hela hiyo. Wapigeni. Sasa nyinyi mko busy kupigana na kulamba vidonda, kujilamba vidonda, damu zimetoka. Hiyo kuna chukua chipa mdogo. Sasa ikitokea hatusemi vipo, ila ikitokea kuna situation kama hiyo, it means hata tukuteka advantage ya kusukuma kidogo tu, nitokea la kutokea ili wapite na kutaka kupita. Inawezekana ikatokea pia. Kwa hiyo.